Na mambo machache ya kuwasihi na kuwatakia heri huko mnakokwenda. Serikali kama serikali ina mambo mengi sana ya kufanya na ina vitu vingi sana vya kufanya, lakini naomba mtambue na nyinyi kuonekana ni miongoni mwa wale wanaonufaika na hivyo vitu vinavyo au hizo huduma zinazotolewa na serikali. Huko nyuma Tanzania imekuwa nyuma sana kwenye michezo, mpaka ilifikia sehemu kukaitwa Tanzania ni kama kichwa cha nani, cha mwenda wazimu. Hiyo filosofia inabidi iondoke. Mnakwenda sio ninyi mnaiwakilisha serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mnakwenda kwa ajili ya kurudi na medali au kwa ajili ya maandalizi yale muweze kufuzu. Hamuendi kama mnakwenda, tunaita nini ile, wenzetu huwa wanakwenda kama summer camp, mnakwenda mapumziko, labda winter camp. Hapana, ninyi mnakwenda kupigana, mnakwenda kupigania nchi yenu. Mafanikio kwanza yanaanza na taifa, ndio unakuja mtu binafsi. Tuweke utaifa mbele. Viongozi mnaokwenda na timu, wachukulieni hawa wana michezo kama vijana wenu mnaowalea. Kwa muda ambao nimekaa, nimeona kuna baadhi ya viongozi, sijasema wote, kuna ubabe ubabe fulani mnaofanya kwa hawa vijana kiasi kwamba wanashindwa wakati mwingine kuwa huru, kuwa free. Waacheni wawe free, wajiexpress ili muone wanaowakabili na kuweza kuwasaidia. Lengo ni kufikia lengo. Kocha mkuu, mafanikio yoyote ya hawa vijana yatakuja kwako. Rais wa shirikisho, mafanikio yoyote yatakuja kwako. Katibu na mwalimu msaidizi, mafanikio ya hawa vijana yatarudi kwenu, kwamba ninyi ni viongozi wazuri. Ni kwa sababu gani? Hamjapigana ninyi, lakini ninyi mmewapa techniques za upiganaji na jinsi gani ya kufanikisha. Kaeni nao kabla, mwajengee morali ya kupigana, mwajengee morali ya kujitoa. Yaani ndio kitu kikubwa ambacho mnapaswa kukifanya. Serikali iko pamoja na ninyi. Ndio maana Baraza la Michezo la Taifa, serikali kupitia Baraza la Michezo la Taifa wamewezesha usafiri kwa kutoa tiketi kwa wanamichezo 10. Maana yake ni wanaokwenda kushiriki 6 pamoja na viongozi wa msafara 4 akiwemo rais, katibu na walimu wawili. Michezo iko mingi, lakini mmepewa nafasi hiyo. Kama mnavyofahamu, kuna timu ya taifa ya mpira wa miguu inacheza leo usiku kwa ajili ya kufuzu. Baraza la Michezo la Taifa nalo linawajibika, lakini limewajibika na kwenu pia. Kwa hiyo muangalie ile thamani yenu, muweze nayo kuonesha thamani kwamba nchi kama nchi imetutuma. Baraza la Michezo la Taifa linategemea au serikali inategemea nini kutoka kwetu? Sababu unaposema Baraza la Michezo la Taifa unamaanisha serikali. Kwa hiyo twende kwa ajili ya kushiriki kuja kufuzu kweli. Mashindano itakuwa Paris, si ndio? Tunapokwenda tusiende na malengo kwamba tunashiriki kufuzu. Maana yake muwe na mentality ya kwamba tunajiandaa safari ya kwenda Paris. Tunajiandaa safari ya kwenda Paris. Kwa hiyo nikiwa kama mwakilishi wa mtendaji mkuu wa baraza, ninachotoa rai kwenu, kila mtu aende akiwa na akili ya kwamba ninajiandaa na safari ya kwenda Paris. Yaani ni kama vile uko kwenye maandalizi, sio unakwenda ili ufuzu. Ukienda hivyo lazima ufanikiwe. Yaani miongoni mwenu, hata kama sio wote, robo tatu ya ninyi mnaokwenda mrudi na mafanikio. Hatuendi kama tua, tusichukulie kama tua. Yaani tuchukulie kwamba tunakwenda kwa ajili ya kuipambania nchi yetu. Baada ya hapa tutakabidhiana bendera. Bendera ni kitu kikubwa sana, bendera ya taifa. Ndio maana bendera ya taifa inakaa sehemu maalum, eza taasisi ya serikali, taasisi nyingine za umma au mashirika ya umma, Ndio inakaa bendera. Huwezi wewe ukafungua ofisi yako mtaani ukaweka bendera ya taifa. Kwa hiyo tuone hiyo thamani ya sisi kukabidhiwa bendera ya taifa, tuweze kuitendea haki. Mnakwenda, umri unakwenda, itafikia sehemu tena umri wenu utakuwa tena sio wa kupigana. Lakini mmeacha nini? Serikali itawakumbuka kwa lipi au baraza itawakumbuka kwa lipi? Ili siku nyingine mnapokuja mnakwenda na Paris, package inaongezeka, sio tiketi tena. Kwa hiyo mafanikio ya serikali ndio mafanikio yenu. Mwende mkafanye yale mnayoagizwa na ambayo serikali inatumaini mtayatekeleza na sio vitu vingine. Kafanyeni kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu. Narudia, kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu za mchezo wa ngumi. Wote mnafahamu nadhani sheria zake zikoje, kanuni zake zikoje, taratibu zake zikoje. Na kama kuna sehemu mnaona kwamba hamtoweza, waulizeni viongozi wenu, hapa tunafanyaje? Tusije tukasikia mtu umefeli kwa sababu hukufuata kanuni, itakuwa ni aibu. Uje tu tuambie kwamba nilivaa kitu fulani ambacho hakiruhusiwi, ni aibu. Fuata sheria, kanuni na taratibu za mchezo husika ili uweze kufanikiwa. Ni vitu vingi vinaangaliwa. Waitaliano wao wana kaneno kamoja, wanasema Roma lakuta causa finita. Yaani Roma ikisema maana yake maamuzi yake ni ya mwisho. Kwa hiyo na mimi nasema kwamba inachokitamka serikali maamuzi yake ndio yafuatwe. Kwamba mmeamua kwenda, mrudi na mnachoagizwa. Maana yake serikali inawaagiza ushindi. Serikali inawaagiza nini jamani? Ya, nimemaliza. Maana yake kile nimekitumia kwamba Waitaliano wanasema Roma lakuta causa finita. Kwa hiyo serikali hii ya Tanzania, sio Roma tena, serikali ya Tanzania inawaagiza nini? Maana yake mjadala umefanya nini? Umefungwa.